Hatutaenda vile huwa tunaenda. We have to change the game now. Na kuchange the game, lazima tushikane zote na wale wengine na tuanze na sisi kwanza. Tumechaguana zote, all the wards. Kuna chairman, kuna all officials are there. I want to ask everybody ambaye amechaguliwa kwa Wakamba asimame tu afanye hivi. Mahali huko tafadhali. I request you usimame. Ile shida iko na Mkikuyu, ile shida ina Mkamba. We meet the same same problem tukiwa hapa. Tumekuja hapa na huwa tunaonekana ni kama sisi ni wageni, na sisi tunatumika vibaya kwa kupiga, I mean, to vote, kupiga kura. Huwa tunatumika vibaya, tunapiga kura, lakini wakati wa matunda hatuoni matunda. Now as from January tumeanza hii vuguvugu, nimeona tunataka tuwe watoto wa baba mmoja na mama wa ambaye Mwafrika huwa anaoa mabibi wengi. Tuwe tu baba yetu mama yetu ameolewa na kila jamii, I mean the father is let's say is a Kamba married to all other tribes which are here. Now that we have decided to come together so that we can fight this war together, so that we can succeed. Tuje tuone vile tutafanya, tukisema ni huyu, wakati tukifika tuseme huyu ni wetu, kwa sababu zote tunaingia gari moja tukiingia hapa. Kwa hivyo mwanze mkuelezea wale wengine, you start telling others about this event. It's very important kwa sababu hii ndio inakuja kutusaidia ndio watoto wetu wale tunazaa tukiwa hapa, tukiwazaa wao wanakuwa recognized. Ukiwaacha hivyo watapata shida nyingi. Kwa hiyo machache sitaki tuendelee sana kwa sababu ya we have few times, I mean very short time to go up. So kwa wengine tunatoka hapa tuende kwa kama pale kwa ngoma. Kwa hivyo au give
Olendo nikitoka sehemu za Busia Western, na naakilisha all Luhyas wa Changamwe ambao wako Mombasa. Nikisema hivyo namaanisha mimi ndio organizing secretary wa Wereka Changamwe. Tuko Wereka iko all over Coast Region under Jonathan Wepukulu, lakini hapa Changamwe niko hapa na viongozi ambao nimetembea nao kadhaa. Nitaomba tu viongozi wa Waluhya ambao wako hapa wasimame tu, watawevu alafu nitaendelea. CS Oparanya. Oparanya aliona Waluhya Mombasa tuko wengi, na venye tuko wengi tuko nyuma sana. Ikienda kwa upande wa kupiga kura, sisi namba 2 Mombasa mzima. Tunapigia hao wangwana kura, lakini wakishapata wanatutenga, tunakaa kando. Tukasema sisi tunataka tuungane kama Waluhya, tutembee na sauti moja, na hakika nimeona tumesanya Waluhya wa Changamwe, Waluhya Mombasa, sasa hivi tunatembea kama jamii moja. Kwa hivyo mimi sitawachosha sana na mengi, naomba kama wewe unajua ni Mluhya na hujaungana na wanawereka, na ukaribisha sana, tutembee pamoja, tuache ile migawanyiko ambayo ikifika wakati wa siasa kila mtu anaenda na grupu yake. Tutembee kwa njia moja. Hawa jamaa wanapopata na sisi pia tuwe kama wale majirani zetu, mashemeji zetu Wajaluo. Wajaluo huwa wanapenda sababu wana umoja. Ukienda kwa CDF wanatengewa cheki zao, basari zao kando kama wanaramuki, lakini sisi Waluhya ikifika pale tunaenda njia tofauti. Kwa hivyo naomba tushikane na tushikane na viongozi wetu ambao wameleta hii inter community, tutembee pamoja. Mungu awabariki sana.
Na wakafikiria wakasema, kwa nini tumezoea kuishi na kukaa kama wakabila katika sub-county ya Changamwe na Mombasa kwa jumla? Kwa nini tunapenda kila wakati kujiita sisi Wakamba, sisi Wajaluo, sisi Wakalenjin, sisi Gema, Mama Alice? Why? Kama leo tunaweza kujiuliza ni kwa nini tunapenda kuitana namna hiyo, lakini kwa kuishi Kwa kuoa, kwa kuzaa watoto, hakuna kitu kama hiyo. Mkisii anaoa Kamatusa, Mluhya anaoa Mkikuyu, sote tuko namna hiyo, si ndio kweli? Lakini ikifika wakati wa siasa, tunasikia hawa ni watu wa bara, hawa ni Wajaluo, hawa ni Wakamba. Hata tukisema tutafute uongozi hatuwezi kupata, kwa sababu Mkamba atacheza ngoma yake, Mluhya acheze yake, Mjaluo acheze yake, Kamatusa acheze yake. By the end of the day hakuna hata kiongozi mmoja tunaweza kuchagua. Tukimaliza uchaguzi huwa tunaulizana, kiongozi wako ni nani? Leo tukiuliza hiyo swali leo, na mimi sitaki tuulizane leo. Leo tukiulizana hiyo swali, kiongozi wako ni nani? Nina hakika kuna wengine wataangalia chini, hawatakuwa na kitu ya kuongea, kwa sababu tumezoea kuishi kwa misingi ya ukabila na vyama, na hiyo ndio kitu ambacho kinaongoza nchi yetu. Uongozi ndio kila kitu. Uongozi ndio rasilimali, uongozi ndio pesa, ndio elimu. Lakini sisi hatujui. Sisi tunajua tu wewe Mluhya, wewe Kamatusa, wewe Masai moja, huwa anamuita Masai moja, wewe Mkamba. Lakini sasa hawa viongozi hawa wameamua, tumesema Changamwe itakuwa mfano bora katika kaunti ya Mombasa. Si ni kweli? Wangapi wanakubaliana na mimi? Kama unakubaliana na mimi, nyosha mkono. Tuseme kuanzia leo, nikiona Mkamba hapa ama Mkisii, naona kama ndugu yangu, mtu ambaye tunaishi nyumba moja, mtu ambaye tunaitamani, mtu ambaye ile shida ako nayo ndio mimi niko nayo. Si ni kweli? Kwa sababu wakati tunadanganywa Changamwe kwamba Wajaluo wakae pande ile, Wereka wakae pande ile, Gema wakae pande ile, saa zile tunachagua kiongozi. Yule kiongozi akiingia pale anakuwa kiongozi wetu sisi wote. Kwa mfano sasa, tuko na wale waheshimiwa ambao wamechaguliwa Changamwe, tuko na mbunge na MCAs. Yule mbunge si ni mbunge wetu sisi sote? Si ni wetu sisi sote? Saa hii hakuna mambo ya sijui Mjaluo mara hii. Basi ikitangazwa sote utaona tuko hapa. Sasa basi, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya haraka haraka, tulikuwa tumepewa ng'ombe mbili ya kuchinja siku ya leo, tukasema hatutachinja kwa sababu hatuna muda. Changamwe Intercommunity Forum tutalaunch mwaka ujao, next year inshallah, Mwenyezi Mungu akitupatia uhai. Yule ambaye atakuwa hayuko ndani ya Changamwe Intercommunity kuanzia next year, hiyo gari itakuacha, sijui utaipatia wapi, kwa sababu tumeamua twende barabara moja, barabara moja. Tutakuja hata kukaa wakati wa uchaguzi, hata viongozi tutachagua kama tumekaa hapa.
Our secretary is Michael Kiruma. Ukipata hiyo message kutoka kwa Michael Kiruma, hiyo iko sawa. Welcome Mheshimiwa. Two. Asante sana. Viongozi, mimi ni kutoka wa Wakisii ndio jamani, maisini ya Santia. Mimi nimechaguliwa kama chairman wa Changamwe, mimi ndio nasimamia Wakisii Changamwe. Mimi nawaomba wana Changamwe, tushirikiane, tuende pamoja kama watu wamoja.
Ile shida Mumeru ako nayo ndio Mkalenjin ako nayo. Sisi ile kitu tunaomba kwa siasa, kwa kutafuta pesa, tushirikiane tuwe kitu moja. Asante sana, mimi naomba tuwe kitu kimoja mpaka mwisho. Asante sana. Mr. Michael na yeye azungumze.
Community Forum na ndugu zangu wote ambao wamefika, habari ya jioni. Mimi ndio Michael Nato, na mimi sana sana nikija mahali kama hapa ambapo yafaa tuelezane mambo fulani na watu wetu, nina identities tofauti tofauti. Nina identity ya kisiasa na nina identity ya human rights. Sijui wenyewe mmeshaniona hapa na pale tukijaribu kutetea, hata wengine ambao tunawatetea ni watu wetu. Tunaona kama vile jina letu linavyo suggest Changamwe Intercommunity Forum, si ndio? Lakini unaona zile jamii ambazo ziko hapa sana sana ni jamii zile za kutoka bara. Ni kwa sababu kuna wakati ilikuwa tuwafikiria, je, twaizaanzisha jamii zote ama twaizajikata tuka pengine kuungana kwanza kama jamii kutoka upcountry, tuka encourage ndugu zetu kutoka Mijikenda pia nao waungane, alafu baadaye kuna mahali tutakutana tu na tutazungumziana. Ni ukweli ama ni urongo? Kwa sababu wajua unity yoyote wanga there is strength in unity, si ni ukweli? Nataka mparticipate actively, si ndio? Ndio tuelewe kwa nini yafaa tuje pamoja. What does it take pengine mtu kuwa president wa taifa? Ruto, what did it take pengine kuwa president? Si ni numbers tu, si ndio? So there is strength in numbers, si ndio? Vile mnavyozidi kuja pamoja. Lakini mimi nataka kuchallenge ndugu zangu kutoka hapa, zetu huwa zinafaidi nani? Huwa zatufaidi sisi kweli? Huwa namba zetu zinatufaidi sisi kweli? Msiwe distracted na huku mbele, kwa sababu twaelimishana, si ni ukweli? So kuna ndugu yangu hapa amezungumza kwamba watu wa upcountry utapata sisi shida zetu zote zinafanana, na ndio maana hata uje hapa ujiite sijui mimi ni Mluya, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, mimi sijui ni Kamatusa, inakuwa ni zero katika muktadha wa Mombasa, kwa sababu sisi sote twaishi mahali pamoja, si ni ukweli? Lakini kama uwanga tuna operate independently, je, yaweza kuwa ni njama ya mtu kuhakikisha kwamba tuendelee kuoperate independently namna ile? Kwa sababu waona Mkamba akioperate peke yake yuko weak, Mluya akioperate peke yake yuko weak. Hata saa ingine hawa jamaa wanawatana against one another, alafu wanawacontrol nyinyi. Sasa hii unaona leadership kama ya Mombasa haitufaidi kikamilifu. Mimi juzi nilikuwa natetea yule kijana anaitwa Bruce, si ndio? Uliona vile alivyofanya madharau, na ni madharau tu. Wakati ule pia tulileta zile harakati, wakati Mombasa Cement alikuwa amezuiwa asisaidie watu wetu, nilienda nikaambiwa kitu cha kushtusha sana, lakini nikajiuliza makosa wanga ni ya nani? Pengine makosa ni yetu sisi sote, sisi peke yetu, ama ni vipi? Kwa sababu tumekataa pengine kuja pamoja, na tumegundua kama tunaishi kwenye zile slums. Mombasa ina 70 slums. Sasa wacha niwapatie statistics kama mtu wa human rights. 70 slums. Predominantly watu ambao wanaishi kwenye zile slums ni watu wa country na watu wa Mijikenda. Lakini ikija katika political power tunapatia yule mtu ambaye pengine hana shida kama hizi zetu. So sisi hatusemi mtu yoyote ni mtu mbaya, lakini tunasema siasa inafaa ikupatie wewe fursa uingie kwa kitu kinaitwa negotiating table. Do we negotiate? Watu na negotiate? Ama watu napata mwelekeo kutoka mtu ameishi Nairobi. Wajua the folly ama shida ya siasa ya Mombasa haswa ya mtu kutoka bara, sisi watu wasikiza watu wa Nairobi. Ni ukweli ama ni urongo? Wamalwa atakuja hapa ata influence Waluya vile watapigia nani governor, watapigia nani MP, watapigia hizo vyeo vyote. Raila the same, Ruto the same. With due respect kwa watu wote. Lakini siasa ikishaisha, tukishawapatia wale watu ambao walikuwa wanataka, wanarudi wapi? So wanarudi kwao. Wewe unabaki na ile shida yako, unakosa maji, unaruka masiweji ndio uende kwako.
Unakosa school fees, hauna kila kitu, shida zako ni zile zile. Amekusaidia na nini? Kwa sababu aspect muhimu hata ya siasa ni kwamba ualikwe kwenye negotiating table, useme wakati mimi nakupatia political power, wewe nipatie empowerment, patia vijana wangu kazi, patia watu wangu hichi na kile, safisha mitaa, hakikisha kuna maji. Ndio mambo tunataka, access to services. Ni ukweli ama urongo?
Kweli.
Lakini sisi tumesema kama CICF agenda yetu haitakuwa political peke yake, kwa sababu hatuuli siasa peke yake. Ni ukweli ama urongo?
Kweli.
Huwa mwala nini? Kambua wala nini? Huli kitu ama wa hibernate? Huwa wala chakula, si ndio? Eh? So sisi the overriding factor ama overriding interest ni to empower economically. Kwa sasa hii mahali kama hapa CDF ya Changamwe imepokea over 90 million ya infrastructure ya elimu. Ni nani contractor hapa amefanya hizo kazi? Kuna yeyote alipata? Ulipata bro? Nimeona umeinua mkono. Hatukupata, si ndio? Sasa kama hatuna access kwa opportunities, tunakuwa empowered kinamna gani? Tushakaa na ndugu zangu Wereka hapa, wajua waliniambia nini? Nato, wewe wacha ujinga, wewe umezaliwa Chaani lakini haujawahi kukubalika kichaani. Mwisho wa siku tu hata ukitangaza inaonekana wewe ni mtu wa country, njoo tushikane, kwa sababu pia sisi ambao tumezaliwa Mombasa pia ilikuwa ni shida pia kivyake. Ni ukweli ama urongo? Nikasema sawa, ndugu zangu wa nyumbani, tutashikana, lakini nitahakikisha pia nimewaunganisha na zile jamii zingine, kwa sababu mimi kama human rights kila siku wanafatwa na watu kutoka kila kabila wananiambia shida zao. Ni ukweli ama urongo? Sote shida zetu ni hizo hizo. Mtoto wako hana school fees, we mwenyewe hauna maji, sewage imejaa kwako, wataka kuvunjiwa, shida zetu ni hizo. So kwa saa hii mpaka 2027 tumesema tutazungumziana na hawa watu, tuhakikishe wakati hizo opportunities zina trickle zinafika mpaka kwetu. Ni vizuri kama si vizuri? Si ni vizuri hivyo jamaa? Mimi nimepata opportunity kidogo, saa ingine wangu ataingiaga kule port. Watu wetu wa country wako pale, lakini nikikwambia what is happening pengine pale mtashangaa, kwa sababu hao watu wengine ndio wanafaidi wao. Ni ukweli organizing wa Wereka. Sasa procurement manager wa KPA ni nani? Ni mwana wa Ingo, si ndio? MD ni nani? MD ni nani? Kamatusa. Finance manager ni nani? Lakini ukienda pale hakuna opportunity ya watu wetu inawaendea kwa sababu wazuri kweli. Tunasema hivi karibuni KPA wanafaa wa recruit. Tutapata hizo kazi kama tutazidi kukaa tu? Tutapata kweli? Hatutapata. So mimi nikifunga, at least mmeelewa sasa the main objective ya kuhakikisha kwamba tumekuwa empowered economically. Politically ni kitu tutakuja tuongee 2027, lakini kuona mtu yoyote ambaye amejiwezesha pengine kiuchumi hata ndiye anaweza kuwa relevant kisiasa. Ni ukweli ama urongo? Kwa sababu ukileta watu pamoja, si lazima watakuitisha chai. Sasa kama una chai, si wale wale wakileta watu wao ndio wataingia. So mimi kwa hayo machache nachukua hii fursa namkaribisha ndugu yangu secretary aje aongee pia na yeye aongezee hii mada yetu. Pigeni makofi basi.
Iko na namba kubwa katika hii hall, si ndio? Jamii iko na namba kubwa hapa, lakini wote tunakubaliana ya kwamba hata ukiwa na namba kubwa kiasi gani, bila kushikana mkono na wenzako, mahali unaenda. Na ndio maana siku ya leo Mungu ametusaidia, ametupatia nafasi na ametupatia uwezo wa kukutana kama jamii. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana wale ambao wamefika, nishukuru viongozi, Mheshimiwa Mitao pamoja na Mheshimiwa Nicholas ambao wameweza kufika kufikia hivi sasa, pamoja na viongozi wa jamii zingine zote na chairman wangu wa Chaani Mzee Josiah pia namuona hapa, na ninaamini ya kwamba hata hapa tulipo Kipevu Ward, watu wangu wa Kipevu, nina amani kwamba wako hapa. Secretary Kipevu hapa, Secretary inue mkono.
Nimemwona mahali secretary wa jamii. Mimi niwatakie mkutano mzuri na pia niwaombe yale mambo ambayo tutazungumza hapa siku ya leo tuyafunge kwa mioyo yetu na tushikane na tushirikiane kama jamii. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Kuna mkutano mwingine kama huu wa jamii yangu pia. Kwa hivyo pengine ukiona nimetoka ghafla, mimi pia ni mgeni pale na ninahitajika hapa. Nilikuwa nimeelezea pia hawa waendeshaji ratiba kuwa huenda nikaji excuse ili pia kule tufike, ili tulete hizi jamii zetu zote pamoja na tuwe na mpangilio ya kustahimili na ya kuweza kusaidika huko mbele. Kwa hiyo mengi na machache, Mwenyezi Mungu awabariki.
Ndogo ndogo, na pia tuko na ile miradi ya kuwalipia school fees. Kwa leo hii sijakuja kwa ile kazi ambayo nimefanya, lakini ile ambayo nimekuja kuwaelezea ni kwamba hii Mombasa kama community hatutaweza kushikana, hata kupata minister kuwa wa county si rahisi, kwa especially zile jamii ndogo ndogo. So sisi tumeamua ya kwamba hakuna jamii ya upcountry ambayo tutasema sisi ni Wakamba, sisi ni Wakisii, sisi ni Masai. Tunataka tushikane wote. Naona mama zangu wako hapa, wakati walikuwa wanauza mboga hapa wakang'ang'ana kutufunza, hamkutufunza tena tukuje kuwasaidia kuuza mboga, ama mlitufunza tukuje kuwasaidia kuuza mboga? Mlitufunza tukuje kuwasaidia kubadilisha maisha yenu. Lakini inaniuma sana wakati naona bado yule mtoto ambaye anazaliwa Mombasa ambaye ni wa country bado amesoma na hawezi pata kibarua. Mfano kama mimi, kaunti ilikuwa ni ngumu, I'm overqualified. Kaunti ilikuwa ni ngumu kunipa kazi kwa sababu ya kabila yangu ndogo, nikapata kazi kwa NGO. So mimi nimebahatika kuingia kwa NGO. Ni wote watabahatika kuingia kwa NGO kweli? So mimi pia vile vile nimeamua ya kwamba 2027 nitakuwa kwa uwanja mahali ambapo mtaniambia, ikiwa mtaniambia niende kwa mambo ya MCA, MP, Senator, Governor, hata President, si inawezekana? Msiogope kuja kwa ofisi yangu. Sasa hivi niko Kisauni na anawatangazia kwamba kwa wale wakazi wa Kisauni, niko na ofisi yangu iko na school fees ambazo zimepeanwa under Presidential Emergency Fund kutoka kwa President wa US. Watoto wenu waingie Dreams, wa apply na wapate, hata kama anakanyaga chini. Babangu hajui kutembea, lakini na imani ya kwamba tutakomboa mji wetu, si ni kweli? Imagine mpaka saizi maji Mombasa inauzwa shilingi 50 na maziwa pia inauzwa pesa ngapi? 60. Maji na maziwa ni gani ambayo inafaa ikuwe ghali? Maji inafaa ikuwe rahisi. So wamama bado ndio wanaumia. So vile vile nikimalizia, nawatangazia kwamba tarehe 17 tutakuwa na mkutano wa kufunga mwaka pale Umoja Primary kwa kusherekea zile talent ambazo watoto wetu wako nazo. Nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Tuendelee kusukumana lakini tushikane kama community. Thank you very much.
Tuko na familia bwana. Kwa hiyo naomba hii uongozi wote iko hapa, tuchaguane, tusonge mbele, tusongeze mpaka dakika ya mwisho, tutaki kurudi nyuma. Kwa vile wenzetu mkishika mkono, sisi pia tuko haturudi nyuma. Bwana. Kwa hiyo naomba ile chache, Mungu abariki. Asante sana.
Asante. Tutakaribisha pia representative mmoja wa Wakamba ambaye atakuja pia kwa niaba ya Wakamba. Tuko na chairman wetu Master Dennis ndiye ataongea kwa niaba ya jamii. Haya, asante, asante.
Asante DJ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Kwa mara ya pili tusalimiane tena tafadhali. Asante. Mimi nilikuwa nimezungumza.
Sema vizuri sana. Kama tunataka mtu mmoja ashinde katika hichi kiti kutoka watu wetu, lazima tuwe na strategy. Ni ukweli ama urongo? Strategy number one ni consensus, si ndio? Consensus, tuwafungie kwa room, waje walete jina moja. Ni ukweli ama ni urongo?
Si ndio? Strategy number 2, wote wayoyomee vyama vyao na tuwasupport katika vyama vyao, alafu watakuja waje washindane wenyewe kwa wenyewe, bora kila mmoja ni mtu wetu, si ndio? Lakini kwa wanasisi ambao tunapigania huko kwa MCA huwa hatuna shida. Wajua ndugu yangu Steve pale anasimama, lakini wacha nimwambie kitu kimoja. Mimi nina record, sijawahi shindwa nomination, si ndio? So ajue kwanza hapo mimi nitapita through. Usinifuate kwa chama yangu, unaona eh? Lakini shida ya watu ambao wanasimama ubunge ni kwamba saa zote unatembea na jamii yako. So unaona hata chairman wetu hapa wa jamii ya Wakamba, si ndio? Unaona amesimamisha aspirants kutoka jamii moja. Yule aliyeko huwa anatushinda tu kwa sababu timu yake waga ina diversity, ina balancing ya kabila zote za Changamwe. Ni ukweli ama ni urongo? Kumaanisha kama mimi ni Mbaluya, lazima nitembee na Mkamba na Mkisii na Mjaluo. Ni ukweli ama ni urongo? Tambua kila mtu. Tumesema sisi shida zetu zote zinafanana. So huu ndio mwanzo tu. Wajua huyu secretary ana wisdom nyingi. Alisema tukija kwa huu mkutano tusiongee kumaliza, kwa sababu siku nyingine tutaongea nini. Lakini mimi kwa hayo machache nawatakia mwaka mgeni. Haya, tumkaribisheni Mheshimiwa Bomoa. Pigeni makofi. Sawa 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 sawa. Watu wanakuambia pia itabidi uangalie Christmas. Ni ukweli ama ni urongo? Si waka hakuna kushangilia bure, si ndio? So mimi nawatakia mwaka mpya, nawatakia Christmas njema, na haya mambo hatutamaliza kuongea leo, na hawa tutawapanga na tutapata mtu mmoja, si ndio? Alafu tutakaa naye tu negotiate na yeye. Kwa hayo machache, asante.
Kiti ya MCA Chaani. Kitu nataka nimwambie bwana ndugu yangu, unajua mtu akiwa na kazi huwa hatafuti kazi nyingine, anastahili kukaa na ile kazi kwanza yuko nayo. Si mnamwona yuko sawa? Anastahili kukaa hapo kwanza. Kitu nataka kuambia, ukiangalia lawama nyingi zimekuja kwa jamii yetu ya Wakamba Chaani, tunaambiwa kulingana na statement vile chairman amesema hapa, na namheshimu chairman, ameongea vizuri sana. Chairman amesema jambo moja tu, tutasimamisha mtu mmoja na mtu huyo mmoja tutamsimamisha, tuta make sure ameenda bunge. Kama mmesikiza chairman. Nami chairman nasema hivi, sisi hatuhitaji kura za watu wengine, tunahitaji kura za watu wa bara, tuchukue mpaka gavana. Hatuhitaji kura za watu wengine, kwa sababu tukichukua Mjaluo na Mbaluya tunapeleka direct, tunapeleka mpaka wapi? Mpaka gavana. Na tunaweza chukua Mjaluo na tukachukua kabila ingine kwa makubaliano pamoja, na tukishikana pamoja bila.
Vijana tulikuwa tunaambiwa nyinyi ni viongozi wa kesho. Nikakaa nikaona kesho haifiki. Kwa hivyo nikaamua nisimame nitetee vijana wenzangu. Na wacha nikwambie, nyinyi mnatupiga makosa bure. Makosa tunayo na nyinyi pia mna makosa. Tukubaliane, sio? Ukiangalia kura ambazo zilipigwa 2022 zitakupatia answer ya kwamba you don't support our candidates. Tukubaliane, sio? MP alipita na 25,000. Ukiunganisha zile kura ambazo hapa hao jamaa walipata, hata hazifiki nusu ya mwenye alishinda. Where are our numbers? We cannot boast that we have numbers, but we don't act. Isn't it? So we have to act so that we can deliver our community. Thank you. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Sisi tumekuja hapa si kwa siasa, lakini kuunganisha jamii zetu pamoja ili
Pamoja. Ukisema Mwangangi amesimama Kipevu na umeona ako na nguvu, ako na numbers, wewe hata Mluya msupport ili hiyo kiti ije.
Kwa tikiti ya UDA, lakini kura zetu hazikutosha, tukaweza kuwa namba 3. Mimi ni mmojawapo wa mtu ambaye ana furaha kubwa sana kwa siku ya leo, kwa sababu jamii yetu ya kutoka bara tulikuwa tumepotea, lakini mwisho wa kwisha tumepata watu ambao watatupatia mwelekeo, na mwelekeo ambao utakuwa wa manufaa makubwa sana, hasa sisi kwa jamii ya Wabara. Ni kweli ama si kweli? Shida moja yenye sisi tuko nayo kama jamii ya Wabara, inapofika wakati wa uchaguzi tunakuja kusimama katika mirengo ya ukoo, kwamba Kiminza ametoka sijui yeye ni wa Kitui, Malila sijui ni wa Masaku, mwingine sijui ni wa wapi, alafu mwisho wa kwisha tunapoteza kura. Ni kweli ama si kweli? Sasa kwa sababu tumeshaamua tengeneza meli mpya na ambapo imeshang'oa nanga siku ya leo, ambayo ni meli ya mabadiliko. Tuko na wanaume wengi sana hapa ambao wanataka kiti ya ubunge. Ni kweli ama si kweli? Lakini safari hii Waswahili wanasema kwamba mwenye kisu kikali ndio anafanya nini? Mwenye kisu kikali ndio anafanya nini? Mwenye kisu kikali ndiye hula nyama. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe hawa waheshimiwa wanaotaka ubunge kwamba sasa mmeshapewa mwelekeo, sasa itategemea bidii yako wewe mwenyewe. Tutaangalia yule ambaye atakuwako na kisu kikali tayari kumenyana na wale wenzetu kule, yeye ndiye atakayempatia bendera ili akaweze kutusaidia kama jamii. Ni kweli ama si kweli? Wajua, nilikuwa nanongelezana na ndugu yangu hapa Nato nikimwambia bana, usimame ubunge pia, sababu naona wale jamaa wako pale wote ni wa jamii moja, lakini nimeshukuru pia kuna ndugu yangu Bomoa pale na nasikia fununu fununu eti kwamba pia yeye anataka. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nataka nikushauri ukaweze kunoa kisu chako, sio? Pale Kipevu, mimi nataka nimwambie ndugu yangu Mwangangi kwamba safari hii mimi siji kutafuta kiti, mimi naja kuchukua kiti. Kisu changu tayari nishamaliza kukinoa, na wale watakaoshindana na mimi nataka niwaambie kwa ile jamii yetu ya kule nyumbani kwamba tutakutana nao mundu kumundu. Nawapenda sana, nawatakia Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Mungu awabariki sana.
Asifiwe. Hebu nione mkono kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wakubwa. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Omondi, kwa jina lingine naitwa Bomoa. Kwa unyenyekevu sana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipatia nafasi tena kwa mara ya pili kuwa MCA, kile kiti kidogo sana kwa ile devolution cha MCA kule sehemu za Chochoroni kule Airport Ward, na nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, na pia nimenyenyekea mbele ya Mungu kwa sababu ya hiyo. Jambo la pili ni kwamba mnajua ya kwamba mimi ni mmoja wale ambao tulijeuriwa, Kiswahili kujeuriwa, yani tulipigwa lakini tukafaulu kidogo, sio? Ule wakati wa kura ule wa election ambapo mimi nilipigania MCA katika tikiti ya ODM na baadaye nikaweza kunyang'anywa tikiti yangu wazi wazi, na nilinyang'anywa tiketi yangu sababu kubwa ya kwamba mimi ni mjasiri. Hiyo ndio kitu kikubwa kilifanya nikanyang'anywa tiketi, kwa sababu mimi I always speak the truth, na ilisemekana ya kwamba wale watu ambao wanaongea ukweli wasipatikane kule kaunti.
So mimi nikiwa mmoja ambaye niliwekwa nje, lakini kwa sababu ya maombi yenu na mimi mwenyewe kuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akanihurumia na akanirudisha tena mara ya pili, na nikaweza kupita na tikiti ya independent katika Mombasa County. Mimi ndimi nilikuwa MCA wa kwanza, the first MCA and the first MP, nielewe vizuri, katika eneo la Mombasa kurudi kuchaguliwa mara ya pili na independent ticket, kwa sababu wale ambao wamechaguliwa wamechaguliwa tu mara ya kwanza, lakini mimi kurudi tena, wajua kurudi ni ngumu, sio? Sababu watu washakujua, lakini kwa unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu nikaweza kurudi tena. Number 3, nataka kuwashukuru sana viongozi wote wale wamekaa hapa pamoja na wananchi wote ambao wamefikiria jambo kama hili ya kuja kuzungumza kwa sauti moja na watu kuelewana. Hata juzi nikiwa nimeenda kwa safari kingine huko, nilisikia Wachangamwe walikaa mahali kule Potrisi wakaongea mambo yao. Mimi nauliza, ngoja nisonge karibu. Najua mimi huwa siogopi. Mimi nauliza, iko shida kama jamii ya kutoka bara wakikaa pamoja na kuzungumza mambo yao? Iko shida. Mbona sisikii sauti? Iko shida. Wangapi wanasema hakuna shida kabisa? Namna hii. Ule anasema iko shida kwa bara. Iko shida ama hakuna? Sababu Wachangamwe walivyokaa waliongea mambo ya Wachangamwe. Mimi sijui waliongea nini. Na sisi pia tumekaa hapa tunaongea mambo ya watu wa sehemu ya kutoka bara. Lakini mimi nataka kusema jambo moja. Tunajua ya kwamba kila mara uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kitu ambayo tuweke mbele. Sio eti tukizungumza hapa kuna mtu ambaye tunambagua. Hapana. Ni mambo yetu tunapanga. Kila mtu kupanga mambo yake. Kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka kusema hivi kwa sababu nataka kumaliza. Kuna mkutano ambao ninaenda kule sehemu ya kwangu. Nataka kusema hivi na nasema bila uoga ya kwamba ndugu zetu ambao wanataka viti kuanzia MCA mpaka kiti cha MP katika Changamwe, let us be active all the time. Nitazungumza ukweli na mkiona nimeongea vibaya mnifukuze mimi niende. Tuwe active katika ground kila wakati. Tusiwe na wakati ambao wakati wa kura tunaonekana na wananchi, kura ikiisha tunatoroka. We shall never achieve
Na lazima uwe na mwaminifu. So kwa hivyo mimi ninawahakikishia watu wa Changamwe, ile kura mlinipatia last time, hiyo nimeshukuru, na nina uhakika this time round nitawakilisha Changamwe Ward bila kubagua mtu yeyote.
Kile nataka kusema ni kitu moja. Nataka kusoma vitu.
Faulu ama ukuwe na njia rahisi ya kufaulu, lazima ujihusishe na siasa. Na kujihusisha na siasa ni kujihusisha ukuwe ndani ya serikali. Kwa hivyo leo mimi niko na furaha sana kwa sababu leo tumeanza kutengeneza foundation kama intercommunity. Tupeleke wenzetu MCA bunge na tupeleke mmoja wetu akuwe mbunge kule national government. Leo hii mungekuwa na mbunge ambaye anawatambua wengi wenu hapa, maslahi yenu ingekuwa tofauti. Wengi wenu hapa ambayo mko na watoto wako nyumbani wamemaliza form 4, wamemaliza college, ingekuwa rahisi sana mkiwa na mbunge ambaye anawatambua. Lakini naona mmeona mwelekeo kwenda mbele, lazima tuhakikishe ya kwamba kiongozi kama ni MCA tutachagua hapa, kiongozi kama ni mbunge atoke hapa.
Wanachangamwe kwa heshima yote. Wanachangamwe oye! Sauti, sauti. All protocols observed, bila kusahau mwanasiasa shupavu bwana mambo information ya kisasa kabisa wageni. Mimi nataka kidogo msikie kidogo, manake hapa naona kuna watoto, kuna wale hawakuniona 2022 na hawakujua kwa nini hawakuniona. Nataka niwape brief history kidogo, na kabla sijatoa hiyo brief history, ili niwapongeze kwa nyinyi kufika hapa, manake huo mwanzo mmeanza, huo mwanzo mmeanza wa muungano wa mabara ndio utabadilisha uongozi hapa Changamwe. Manake kusema kweli tunataka kugawanyika vibaya sana, na kwa hiyo sababu nilikuwa nimepeana bwana Maseko sana, nimempa 5,500 yenu ya soda 5,500. Na kusema kweli hiyo pesa nilitoa hata kabla ya kubomoa nikatoa. Pili, ningependa vile mko hapa sasa, hii injili muipeleke kule chini, mueleze watu wa Changamwe ya kwamba tumeamua hii tabia ya uongozi wa Changamwe kuwa mnaongoza na minority, hakuna haja ya kuficha. Omari Mwinyi ni minority na sisi ndio majority, sio? Sasa wewe minority inakuwaje wewe unatawala na minority? Wewe majority huwezi kutawala na minority, sio? Na ndio sababu wanawatumia vibaya hizi CDF zinapeana kwa kujuana. Kazi hapa Mombasa County pia, angalieni watu wa bara ni wachache sana wameandikwa. Hata hivi karibuni wataandika mawaziri hapa saa hii, na utaona watu wa bara ni wachache sana pale serikali. Lakini kabla sijaendelea, manake kuna wengi ambao hawakuniona hapa 2022, nilikuwa nimesema nataka nitoe brief introduction. Mimi ndio mwanasiasa ambaye alitoa yule bunge aliyokuwa hapa wa bara marehemu Kiliki. Mimi ndio nilimshinda kwa nomination, na baada ya kumshinda kwa nomination marehemu Kajembe akanirithi. 2017 pia nilishinda nomination ya Wiper, lakini kuna huyo bwana anaitwa Sarai akadai fedha kidogo akaninyima ticket. 2022 nikaenda Kareni kwa Kalonzo Musyoka nikitaka ticket ya Wiper. Kalonzo akaniambia ile maneno inaendelea kwa Changamwe ya kwamba mimi na Mheshimiwa Ndolo ndio tunagawanya kura za Wakamba kulingana na ile idadi kwa tunapata. Ndolo alipokuwa anajiuzulu kwa mambo ya siasa, mimi nikaenda senator technically. Maana ya kusema technically ni kimpango, ili niachiane wenzangu wajaribu pia, na si wajaribu, walijaribu, sio? Sasa 2027 itakuwa mother of all battles
Kusema wakati Mwinyi anaritaya vile Kamau amesema, vile watu Nairobi wanasema huyu Mwinyi ametoka. No, mimi nataka Mwinyi aendelee. Na Mwinyi nataka kupambana naye 2027 na tunamuongoa kwa vyovyote. Tukishirikiana nyinyi, si ndio? Kwa hivyo most important ni tuhakikishe kwamba tumeweka ukabila kando, na wewe wananchi ulioko ODM wa hapa Changamwe, wewe wote ulioko Wiper, wewe ulioko mahali pengine hata ni chama chochote si whatever, wewe wakati ikifika 2027 piga kura kwa president.
Tosha, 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 tosha. Asante, asante. Thank you, thank you. Thank you, thank you, tosha. Organizers wa hii mkutano hii community, mabibi na mabwana wa Changamwe, Bwana Yesu asifiwe. Wandugu wale Waislamu, asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Isaac Malima. Mimi ni mkaaji wa Changamwe. Na leo hii hafla imeleta viongozi pamoja. Kuna one author alisema, anaitwa Victor Hugo, alisema you cannot stop an idea whose time has come. Yaani you cannot stop this idea. Wakati wake wanadia. Umewadia namna gani? Watu wa Changamwe wamepanga kukutana kwa sababu tatu. Kitu ya kwanza, kwa nini community na watu wengine wameamua kukutana? Mwanzo, ili kuboresha wa social, yani hilo moja, tuwe pamoja. Unajua tukijuana zaidi ndio tunaweza kupendana na kujua tutasaidiana namna gani. Katika kule kushikana, kama unapata pesa nyingi, ewe Mwenyezi Mungu unayeishi, tunaomba akileta hizo pesa tuwe na appetite ya kuzikula, lakini tuwe na allergy ya kuwapigia kura. Yaani akileta milioni ya kula, lakini unajua mtu wetu na community atafanya nini? Ataingia. Na si tafadhali, na kiti haichukuliwi na mtu ambaye anasema. Kama unaona hii kitu unaweza pewa rais, kitu unaweza pewa rais ni mtu mama yako anaweza mpatia ama babako. Ile nyingine zinafanya kunyakuliwa. Mwanaume akiwa chini, akiwa juu, akiwa analia, lakini naenda akilia. Lakini kama unasema mimi vile inanipeleka alafu na pale pole pole hiyo ndio hakuna kitu inaitwa hiyo. You must stand firm for your right, and I can tell you, tukija 2027, hata leo tuko na bomoa peke yake. Tukija 2027 tutakuwa na MCA watano na mbunge na Bwana Mungu atafanya nini? The strategy we have in is very good, acha nikwambie. Tulisema kwa jamii ya watu wa Kamba. Tumefanya election of five.
And all the members. Hamjambo? Hamjambo tena? Kwanza naomba msamaha, naamini ya kwamba ratiba imeanza kuchelewa, hiyo naomba msamaha. Kile ningependa kusema ni asante sana. Mimi nilikuwa nimechelewa mahali ambapo nilikuwa nimeshikika kikazi, sasa hivi ndo nimefika. Na nikasema ya kwamba nimepigia chama mwenzangu, akaniambia mgani mpo. So nikasema lazima nifike. Ningependa kutoa shukrani za ajabu kwa hii timu yote ambayo umeiona hapa, ambayo ilikaa ikaona ni vyema sana jamii zote ziwe kitu kimoja. Intercommunity ilianza last year, japo wakati mambo